Kila kijiji naomba ndani ya wiki hizi mbili wawe wametengeneza hiyo mpango, wameonyesha eneo la malisho na eneo hilo mliwekee demarcation. Sawa? Eneo hilo fanyaje? Liwekewe na watangazi. Wafanye mkutano wa kijiji, watangaziwe eneo hili ndio la malisho, eneo hili la kujenga, eneo hili la kulima.
Kwa ujio wako, kwa hekima yako na busara, pamoja na uongozi wa halmashauri nzima, mgogoro ulikuwa muda mrefu. Kwa ulio ujio wako tunakushukuru, umeutatua kwa wepesi. Kwanza uliokuja hapa ni sawa na Mungu amekuja kuwatumikia Wanaisraeli. Mimi ni kiongozi wa muda mrefu, kuna wengine wanaogopa ogopa kusema, lakini sisi vijiji vitatu, sisi kama viongozi wa chama hatukupata ule muhtasari wa vijiji vitatu, bali walikuwa ni watu ambao wanajidai wao kwa nguvu zao, kwa ajili ya mali zao na vyombo. Lakini wewe umetumika kama Mungu kuja kuokoa Wanaisraeli. Asante sana, nikuombee Mungu.
Ndugu zangu, nchi yetu inaongozwa kwa sheria, lakini pia tuna sheria ya ardhi, lakini pia kuna sheria kuanzisha vijiji. Tulianzisha kijiji cha Doroto kina mipaka yake, cha Damwelo kina mipaka yake, na kijiji cha Itigi kina mipaka yake. Kila kijiji kipange matumizi bora ya ardhi. Jamani, tumeelewana? Kuna mtu ambaye ana manunguniko?